Jamii ya Waislamu katika kaunti za Busia na Uasin Gishu zinahofia kuwa kupanda kwa bei za bidhaa kutaathiri mfungo wa Ramadhan unaotarajiwa kuanza wikendi ijayo. Jane Jerotich anaarifu.
Hapa ni katika msikiti wa Angorom ulioko katika eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia. Watoto mayatima wanaohifadhiwa hapa wanapewa msaada wa chakula. Kulingana na kiongozi wa jamii ya Kiislamu kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Sheikh Abubakar Bin, aliyezuru makao haya, kupanda kwa gharama ya maisha huenda kukaathiri mfungo wa Ramadhan.
Ramadhani ya mwaka huu imekuwa na matatizo mingi ya chakula kupanda bei. Ramadhani mbili zilizopita tulipigwa na matatizo ya korona, tukawa na matatizo ya kufunga korona na mambo mengineyo. Ramadhani ya mwaka huu imekuwa chakula kimepanda, bei haishikiki.
Kadhalika, kiongozi huyo wa dini ameitaka serikali kuu kutoa msaada wa vyakula na bidhaa zingine muhimu wakati wa Ramadhan, hasa kwa familia za mapato ya chini.
Tunaloliomba ni hii kwa serikali, waangalie kama wanavyofanya mara nyingi kusaidia Waislamu futari. Futari ni kile chakula ambacho inawasaidia watu kufuturu, na tunamwambia Mheshimiwa Rais hili aliangalie, kwa sababu wako jamii ya Kiislamu ambayo hawana uwezo, wanafunga mchana mzima, hawajui jioni watafuturu nini.
Waumini wengine Saidi Isa aliandamana naye pamoja na Halima Hussein kutoka Busia. Walitoa wito kwa mataifa mbalimbali kuingilia kati na kusaidia kupata suluhu ya vita katika taifa la Ukraine, ambavyo vimesababisha kupanda kwa bei za baadhi ya bidhaa muhimu.
Tunaomba amani ije kwa haraka tupate kusaidiwa ili wananchi wetu wasiendelee kuumia. Vita ya Ukraine na Russia ina affect Kenya direct kwa sababu importation ya Kenya kwa jumla 75% inatoka huko.
Sisi tungeliomba serikali kuu, mwezi wa Ramadhani itafika hivi karibuni, tunashinda, tutafanya namna gani? Nchi inalia, sio sisi tu Waislamu peke yake, bali nchi nzima inalia, na hakika na tayari tumeiona.
Mwezi wa mfungo wa Ramadhan unapobisha hodi, ni matumaini kwa viongozi hawa wa dini ya Kiislamu kwamba serikali itasikiza kilio chao na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.